Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini kabisa, Mr. DM. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, na huu ni sehemu ya makutano ambayo huwa tunakutana hapa karibia kila siku, na kubwa zaidi tunakutana na watu ambao wana experience fulani katika maisha yao juu ya vile vitu ambavyo waliwahi kuvipitia. Vitu hivi mara nyingi sio vya kawaida, zilikuwa ni changamoto ngumu ambazo walizipitia, lakini sasa hivi wamepona, wako sehemu salama. Kama ambavyo ushakusikia stori zingine, leo tuko na dada hapa ambaye huyu mkasa wake au kisa chake, yeye aliwahi kuwa mchawi, na kuna namna nyingi hivyo vitu ambavyo vinatokea, namna alivyoingia, nani ambaye alimuingiza, alifanya nini na matukio gani mengine yote huko. Lakini pia aliwahi kuwa kama agent wa kuzimu, yani ashakuwa anapeleka watu kadhaa kuzimu kule, na kuzimu nafikiri unakujua mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tuko naye hapa, atatupa story na atatufahamisha mambo mengi zaidi ambayo aliwahi kuyapitia na kuyashuhudia katika maisha yake. Dada, habari?
Salama.
Mzima? Uko poa?
Poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Doi Kashama.
Sawa. Tukianzia mwanzo kabisa wa story, kila kitu kina namna ambavyo kinaanza. Wewe ukiwa mdogo kabisa, wakati vitu vinakuanza, pengine ulikuwa hujui, lakini kumbe ndo vilikuwa vinakuanza hivyo. Sasa wakati vitu vinaanza, vilianzaje?
Oh, mwanzo kabisa ninavyokumbuka mimi nikiwa mdogo, maana mimi ni mtoto niliyezaliwa kwenye familia ya baba mmoja na mama wawili. Kwa mazingira yale ilikuwepo na kama changamoto fulani, kwa sababu mamangu mimi ndo alikuwa wa kwanza kuolewa pale kwa babangu. Lakini kama unavyojua changamoto za ndoa, mama kuweza kuendelea kuishi na baba baada ya kuwa ametuzaa sisi, akawa ameondoka, maanake akaletwa mama mwingine pale. Yule mama aliyeletwa pale akawa anatunyanyasa kwa asilimia moja au nyingine, tukawa tunazofika. Baba yetu ikabidi atuhamishe pale tulipokuwa, maana mimi ni mtoto wa kipacha, yupo pacha wangu. Akatuhamisha pale akatupeleka kwa bibi ambaye ni bibi mzaa baba. Tumeenda kukaa pale tukiwa kama na miaka 6 hivi.
Wakati mnaishi na baba na mama, palikuwa ni wapi na kwa bibi ni wapi?
Kwa baba tulipokuwa tunaishi ni sio mbali sana, maanake kwa baba ni kama hatua 7 hivi.
Ni jirani?
Sio mbali. Lakini tulihama mji tukaenda mji mwingine. Sio kwamba ni mtaa tofauti, ni pale pale tu, ila ni majirani, ila tulihama pale kwa sababu ya ile kutoelewana na mama wa kambo, tukaenda kuishi na bibi, lakini sio mbali kidogo.
Panaitwaje huko?
Bukoba.
Bukoba.
Basi tukawa tunaishi pale kwa bibi. Shangazi yangu mmoja akatokea akasema anampeleka pacha wangu sasa, ila mimi nikaendelea kukaa pale kwa bibi, nikaishi na bibi, nikakua, nikafikia hatua, nikaenda shule darasa la kwanza. Nilivyoenda shule, ila nilienda shule kwa kuchelewa. Sikujua ni nini kimesababisha nikaenda shule kwa kuchelewa, ila umri ule unaanza darasa la kwanza, ilibidi labda niwe kama darasa la tatu. Nilivyofika shule nikawa napata mazingira magumu kwa sababu watoto nao soma nao ni wadogo, mimi ni mkubwa ikawa inanipa shida sana. Saa nyingine unakuta wanafunzi wanakuambia dada wa darasa, yani ni neno ambalo lilikuwa lina niumiza sana. Nikaendelea hivyo, nikirudi nyumbani kumuuliza bibi, mbona mimi nimepelekwa shule muda umeenda? Bibi ananiambia, anakuwa mkali kweli, ananijibu kwa ukali, ananiambia kwamba kwanza ukustahili kwenda shule. Ni ile king'ang'anizi baba yako anang'ang'ania sikutaka uende shule. Sasa nikawa nawaza, bibi hataki niende shule kwa sababu gani? Maana mimi nikae nyumbani nifanye nini? Maana pale nyumbani mimi nilikuwa nakaa, napikiwa, nakula, ni mdogo, sina kazi ninayoifanya. Sasa nikawa nashangaa kwa nini bibi kila nikimwambia kwa nini nilipelekwa shule mimi nikiwa mkubwa anakuwa mkali hivi, ni kwa sababu gani? Haya, nikaendelea hivyo. Nimeendelea hivyo na bibi, mwisho wa siku nikafika darasa la 5. Nilipofika darasa la 5 nilikuwa nashika namba 1, nilikuwa nafaulu sana. Nilipofika darasa la 5, maana yake ile tumemaliza mtihani wa darasa la 4, nikafaulu nikiwa wa kwanza. Akawa ameniomba mwalimu wangu, mwalimu mkuu, akawa aje pale nyumbani kuniomba kwamba niame niende niishi kwake kulingana na mazingira anavyoyaona. Sasa mimi sikujua ameona mazingira gani mpaka anakuja kuomba kwamba mimi nihamie kwake. Sawa, bibi akakataa. Babu alikubali lakini bibi akawa amekataa. Na bibi alikuwa akikataa kitu anakataa vibaya sana. Yaani anachukia, utafikiri ulikuwa ni ugomvi. Mimi sikujua kwa sababu nilikuwa mdogo, sikuelewa. Nilikuja kuelewa baadaye kwamba alikuwa anamaanisha nini. Tumeendelea hivyo, mwisho wa siku Niko darasa la 5 nikaanza kuwa naota ndoto mbaya.
Darasa la 5.
Ehe. Kila nikilala naota ndoto za kukimbizwa, nakimbia, naota niko na watu ambao walishakufa pale kijijini, wengine wanafunzi wenzangu, wengine wa mle mle kwetu kwenye ukoo ambao walishakufa, mimi na watu wananikimbiza. Sasa nikiota vile kwenye ndoto, ninaota we, mwisho wa siku sasa ile ndoto nenda kuisha, najikuta naema chumbani. Kumbuka bibi na babu walikuwa wanalala chumba kama kile pale, afu mimi na chumba kingine namolala. Kwa hiyo najikuta naema napiga kelele, naogopa mle chumbani, nakimbia naenda kwa bibi.
Kwa bibi. Okay.
Bibi alikuwa afungi manake. Wanaweka tu mlango basi. Najikuta nimeshaingia kule. Ukifika kule babu anasema nini? Sasa nyumbani sisi pale ni watu ambao ni Roman Catholic. Kwa hiyo wanakuwaga na maji fulani hivi ya wanaita maji ya baraka. Kwa hiyo ukitoka mle unakimbia, mahadi unalia, unaogopa mle chumbani, babu anaamka anakupa maji yale unakunywa. Anasema ni maji ya baraka yatakusaidia kwamba yameombewa kule kanisani. Lakini bibi amki.
Unalala.
Bibi anakaa pale amelala. Sasa nikawa nawaza, bibi, mimi ni mtoto wa kike. Bibi ndio kuamka kanisaidia haraka. Alafu mimi ninavyojua mama kama mama, sasa bibi namweka upande wa mama, ndio angekuwa msaada kwanza. Sasa kwa nini bibi anaendelea kulala na usingizi gani eti mimi babu ndo anaamka kuja kunisaidia, babu anajifunga taulo maskini, anakuja kunipa. Nikawa nashangaa. Haya, lakini nikaendelea. Nilikuwa mimi sivifuatilii manake vile vitu nilikuwa naachana navyo. Haya, tumeendelea. Nimeota ndoto ya kwanza mara hiyo. Kesho yake nimeamka nimeenda shule. Nilipofika shule nimechoka sana, kama nilikuwa nalima. Nimechoka, mwili umechoka sana. Mwalimu akawa ameniambia kwamba wewe mbona unaonekana uko tofauti. Kumbe aliniona nilivyobadilika. Nilikuwa na akili sana shuleni, kwa hiyo nilikuwa nafuatiliwa.
Okay.
Nisingeweza kutoka shuleni mimi bila kufuatiliwa na mwalimu. Nilikuwa na akili sana. Akaniambia umebadilika. Nikamwambia mimi nasikia nimechoka. Lakini nimeamka asubuhi nakuja shule, sijafanya kazi yoyote. Hata kusema labda nimesomba maji hamna, ila mimi nasikia mwili umechoka. Mwalimu akaniambia mimi nakuwa tofauti. Yule mwalimu alikuwa ameokoka yule. Mwalimu mkuu nilimsema mwanzo yule. Haya, tumeendelea hivyo, nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani, bibi akawa mkali sana. Akashika shati langu la shule, akalitoa kishikizo kimoja cha hapa. Akakitoa.
Kilikuwa kimekaa vibaya sababu ya kukitoa.
Kilikuwa kijakaa vibaya, kilikuwa sawa, ila alikitoa. Manake kesho nisiende shule, alichokuwa anamaanisha.
Okay.
Sikujua kama anamaanisha hivyo, alikuja kuniambia baadaye.
Okay.
Ehe, akakitoa kile kishikizo. Sasa asubuhi mimi nimeamka, nataka niende shule, natafuta uniform nivae. Nakuta kishikizo cha hapa hakipo. Kumbuka mimi ni mtoto wa kike. Nilikuwa na mwili mpana, sio kama sasa hivi. Nilikuwa na mwili kweli. Kwa hiyo hadi manyonyo yalikuwa yanaonekana kama yameota, kumbe bado yani yako hivyo.
Ni ubonge.
Ehe, nilikuwa bonge sana. Kwa hiyo nisingeweza, maana kishikizo cha hapa ndakipo, manyonyo yako nje. Sio kama navaa blazia. Sasa nikawa nawaza nafanyaje? Nikaenda kumwambia bibi, naomba basi hata sindano uniwekee kishikizo ili niwahi kwenda shule. Nilikuwa sipendi kuchelewa, nilikuwa napenda sana kuwahi. Bibi akaniambia ungeiandaa jana, unataka kuiandaa sasa hivi. Anakuwa mkali. Yaani mimi kila nilichokuwa namwambia bibi anakuwa mkali sana. Mpaka nikipata mpenyo nikaonana na baba. Namwambia baba, mimi kule nitatoka. Japo mama hapa sawa anasumbua, lakini nikiongeaga naye huyu mama huwa yuko kama bibi, ananisikiliza, anaweza kaniambia nitamwambia baba yako asikwambie, lakini hawagi mkali kama bibi. Bibi mimi nilijua atanisaidia, lakini kila ninachomwambia bibi anakuwa mkali. Alafu bado kuna vitu vingi mimi namwambia bibi akwambii, labda maana angekuwa anakwambia ningekuwa naona majibu kutoka kwako. Baba naye akawa anakuwa mkali.
Okay.
Nikawa nashindwa sasa, nakoswa msaada, nafanyaje? Nikaendelea hivyo kwa sababu nilikuwa napenda shule, naishikilia hivi. Nikienda paredi mnaambiwa mguu pale mguu sawa. Kawaida mguu sawa, si mikono inakaaga chini. Nimeshikilia hapa. Ile imenitesa mno sasa natoa wapi kishikizo? Na ni mdogo kipindi hicho. Nikawa nahangaika hivyo. Lakini yule mwalimu niliyemsema kwamba alikuwa ameokoka, alikuwa ananisaidia sana. Ninahisi alikuwa na macho ya roho, alikuwa anaona mimi ni matatizo ninayoyapitia.
Anaitwa mwalimu nani?
Alikuwa anaitwa Mwalimu Nikas.
Sawa.
Nikaendelea hivyo hiyo hali. Mwishowe akaitwa dada mkuu wa shule, akaja kuniita. Alikuja kuniita akaniwekea kishikizo. Ila kishikizo nilichowekewa sasa hapo sijui kwamba kipindi kile labda vishikizo vilikuwa shida, sielewi. Nikawekea kishikizo ambacho ni cheusi. Na lile shati nyeupe na vishikizo vyake ni vyeupe, mimi nikawekea cheusi, lakini bora amenisaidia nafunga. Kwa hiyo ukaanza sasa mkasa.
Kila tukiingia paredi, mwalimu wa zamu anapopita anakagua wasafi, anakuta mimi na kishikizo tofauti.
Cheusi.
Ninapigwa kweli. Nikawa napigwa.
Huyo mwalimu anayekupiga alikuwa hana taarifa kuwa hicho hata hicho ulisaidiwa na mwalimu pia?
Hiyo taarifa kuwa nayo, maana mimi naona taarifa zangu alikuwa nazo mwalimu mmoja huyo.
Ah, okay.
Ehe. Kwa hiyo nikaendelea nayo maisha. Nimeendelea nayo nikawa napigwa. Sasa nawaza nafanyaje? Nitaenda kule kwa baba nilikotoka, kwamba nikaende kumwambia mama nitafanyaje, nashindwa. Alafu pia huwezi kutoka kwa bibi kwenda kwa baba kama hajakwambia. Na ile nilioenda kumwambia baba kwamba bibi ninateseka hivi na hivi, bibi hakuwepo. Kulitokea msiba, akaenda msibani kamaliza siku mbili. Kwa hiyo ndo aweni yangu.
Okay.
Nikawa nimepumua nikapata kuonana na baba. Haya, nimeendelea hivyo. Zimepita kama siku tatu. Nikaota tena niko na bibi ananiambia twende, ananiita kwa mkono kwa ishara hivi, kwa mikono miwili. Ananiita kwa kasi, alafu amekasirika. Ana hasira kweli. Ananiita kwa ndoto, lakini naota. Ananiita, anavyoniita mimi miguu inakataa.
Inakataa kwenda au inakataa kufanyaje?
Miguu inakataa kutoka. Yaani mimi niko tayari huku kwenda, lakini miguu hainipi sapota kwamba niende kule bibi anakoniita.
Inakataa. Okay.
Ni kwenye ndoto lakini naota. Ananiita kwa kasi, maana anamaanisha njoo haraka. Mimi nashindwa kwenda. Mle chumbani nilikuwa nalala peke yangu. Nikashtuka usingizini. Nilivyoshtuka kumbe bibi hayumo chumbani.
Chumbani kwake.
Yumo babu amelala, bibi hayumo.
Usiku huo.
Usiku huo, sikumbuki ilikuwa ni saa ngapi, sijui muda. Ila tulikuwa tumelala muda mrefu. Ninakimbia kwa bibi, manake ile kumwambia kwamba bibi unaniita.
Ah, akili ya kitoto sasa.
Ehe, kwamba unaniita, bibi simkuti.
Hey.
Sasa sikuelewa imekuwa kuwaje. Labda wakati ule nimo chumbani nataka nimuite bibi babu. Maanake nishaona pale anapolalaga bibi saa yupo, nishaona. Nataka nimuite bibi babu. Nimwambie bibi ananiita yuko wapi? Ghafla mlango ukafunguliwa.
Upi?
Mlango wa sebule ukafunguliwa, kulikuwa na sofa mle ndani. Kwa hiyo kuna sofa na meza. Kwa hiyo kama mtu anakuja ni giza, lazima atajigonga, utavisikia viti vinafanyaje na meza vinagongana. Kwa hiyo nikasikia bibi anakuja. Alivyoingia mle ndani bibi alikuja kwa hasira, alikuja amebebelea jagi, jagi lina maji. Kwa hiyo alikuja ni kama sijajua hapo kwamba alikuja kumridhisha babu kwamba alikuwa ameenda uani, sikuelewa. Babu akaniambia huku umekuja kufanyaje? Nikamwambia nimeona kama bibi ananiita. Bibi akasema hivi, nilimuita twende uani, anipeleke uani. Rudi ukalale. Akanipiga kofi bibi.
Nani kasema hivyo?
Maana anajieleza sasa pale kwa babu Maana babu alinioji, umekuja kufanyaje?
Anamwambia nani? Kwa babu.
Si babu baada ya kusikia vile vitu vinagongana sakaamka. Ulikuja kufanyaje? Nikamwambia nisikia bibi ananiita. Kwa hiyo bibi akarudi, naona akajirudisha kwenye umbo la kawaida. Akaja pale akamwambiaje babu? Nilimuita ili anipeleke uani, akanipiga kofi la hapa hivi. Moja tu kwenye shavu, akaniambia nenda kalale. Na hisi lile shavu alilonipiga, lile kofi alilonipiga shavuni, ilikuwa ni kama njia moja kwa moja ya kunisafirisha kwenda kule alikokuwa naenda. Kwa hiyo hakurudia kuniita tena, ila ulikuwa ukifika muda naenda mimi mwenyewe bila kuitwa wala nini.
Okay. Yeah.
Haya. Tumeendelea hivyo, tumeendelea hivyo. Mwisho wa siku nikajikuta niko na bibi tena. Tuko sehemu nyingine sasa, ni sehemu ambayo sijawahi kuiona.
Hiyo ni siku nyingine.
Hiyo ni siku nyingine. Maana haya matukio yalikuwa yanafuatana, maana zikipita kama siku mbili tayari naota. Zikipita kama siku mbili naota. Kwa hiyo zote hizo ni ndoto. Haya, siku nyingine nikaja kujikuta niko na bibi naota hivyo pia. Niko naye, tuko sehemu fulani hatujavaa nguo. Bibi amevaa kisketi fulani cheusi, alafu amevaa blazia nyekundu. Mimi nimevaa kisketi cheusi alafu nimevaa blazia nyekundu. Sasa nikawa namwambia bibi, mimi hizi nyonyo zangu hazijaota. Basi nikamwambia bibi, mimi nyonyo zangu bado.
Sija nani?
Maana hadi blazer nilovaa naona kama ni kubwa. Hizi nyonyo mimi sio kwamba zimeota, niko hivyo ni mwili.
Wakuvalisha blazia kubwa. Kubwa sana.
Kubwa ilikuwa kubwa, pana sana. Akaniambia unanifundisha mimi ninachokifanya sikijui. Akaniambia hivyo.
Mpo huko?
Tupo huko. Nikawa namwambia hivi bibi kwa sauti nzuri sasa kama ya mjukuu na bibi.
Mpole. Mjukuu mpole hapo.
Kwa nini bibi mimi ninavyokuambiaga kitu unakuwa mkali unanigombeza? Siku hiyo nilipigwa sana.
Na sikupigwa na bibi, nilipigwa na watu wengine.
Wakina nani?
Lakini watu hao mimi sikuwajua, niliwaona ila sikuwajua na sikuwahi kuwaona tena.
Walikupigaje na ulionaje hawa ni watu wengine sasa wananipiga hapa mimi?
Baada ya kumwambia hivyo bibi kwamba mbona mimi nakuulizaga kwa uzuri, mbona mimi nakuulizaga kwa upole unanijibu vibaya, alafu bado unakuwa mkali. Aliniambia unanifundisha mimi ninachokifanya, mimi sijui ninachokifanya. Yaani baada ya kusema hivyo kwa hasira sana, walitokea wababu wao wawili.
Ulikuwa na muonekano gani?
Na pale nilikuwa siwaoni. Maanake sikuwaona, ila baada ya bibi kukasirika hivyo, maanake wao walitokea. Mmoja akanipiga kwa mbele, alinipiga fimbo za mbele mbili kifuani hivi, na mwingine akanipiga za mgongoni nyuma mbili. Baada ya hapo sikuwaona tena. Walinipiga ile nilijeruhika sana, maanake hadi ile nilivyotoka kwenye ndoto niliamka naumia, nasikia maumivu. Nilienda shule nikaomba ruhusa. Kama saa 4 hivi niliomba ruhusa kwamba naomba niende nyumbani. Lakini nyumbani sikwenda kwa sababu tayari nishaona kasheshe. Alafu bado mimi hizo ndoto zote naziota, sijaelewa kama ni uchawi wala ni nini, sijui. Nilikuwa mimi sijajua. Kwa hiyo sielewi, najua ni mambo labda ambayo huwa yapo tu na wengine labda wanaishi hivyo. Nilikuwa sijui. Haya. Tumeendelea hivyo. Baadaye nilivyoomba ruhusa shule kwamba najisikia vibaya, hizo fimbo nilizopigwa usiku. Nimeenda kwenye mti fulani hivi una kivuli, nguvu zikanishia, nikakaa. Mti ulikuwa mkubwa, mti wa mwembe. Ni ile miti ya miembe ambayo haizagi matunda. Yaani lenyewe lipo tu kama pamba lizaagi. Nikakaa hapo, maana ilikuwa kubwa sana. Ni mbali kama ilipo ile mitumbwi na hapa nikatulia. Kwa hiyo ikitokea mwalimu labda ametoka nje, anaweza kaniona. Kwa sababu alikuwa wazi, ni mbugani. Nimekaa pale nikalala usingizi, nimechoka. Nilipolala usingizi, nilala usingizi wa kukaa. Yaani ghafla tu ile nimekaa, nimefika tu tap na kulala. Lakini nimelala nimekaa.
Yaani kama umekaa hapo umepita usingizi.
Nimesinzia kwa kukaa hivi hivi. Nikamuona bibi anakuja, ananiambia baada ya mimi ni wewe unafata. Anasema hivyo mara tatu. Baada ya mimi ni wewe unafata. Akaniambia mara tatu. Nikaogopa, nikashtuka usingizini pia, nikahisi ni usiku, nikaangalia sio usiku, nikaanza akili yangu ikapotea. Nikawaza kama nilikuwa shule, nilikuwa sijaenda, mbona nimevaa uniform, nimetokea wapi? Sikuelewa. Sasa hapo nikawa natafakari kwamba hivi nilikuwa nimeshaenda shule, ndo nimetokako au ndo nilikuwa naenda? Nikawa nashindwa
Unajiuliza tu hapo.
Lakini akili yangu ni kama ikapotea. Siku hiyo hiyo nilinyanyuliwa, nilipelekwa inaitwa ni Kilingeni.
Ulinyanyuliwaje?
Jinsi nilivyonyanyuliwa, Nilikuwa nimekaa pale pale chini.
Na ulikuwa umekaa hapo hapo chini?
Kwa hiyo pale pale chini nilipokuwa nimekaa, maanake ndio sehemu tulikuwa tunakutania kwa siku zilizofuata.
Okay.
Kwa hiyo pale nahisi nilisogezwa lile kofi alilonipiga bibi pamoja na zile fimbo. Maanake ni kama walikuwa wamenikatia tiketi tayari ya kusafiri kufika pale bila kupelekwa na mtu. Kwa hiyo nilijikuta tayari mazingira yamebadilika, zile uniform sina tena, madaftari sina, lakini nimevaa zile nguo nilizokuwa nimevaa usiku. Ndio nikaanza kukaa na bibi. Hadharani kabisa, ile sio ndoto. Maanake ile ndoto tayari bibi ameniambia kwamba unanifundisha. Hiyo imeama. Akili yangu ikawa ni kama imefyatuka. Nikawa na watu kwamba nimeenda shule sijaenda. Wakati naviwaza vile ndio nikajikuta tayari niko na grupu la watu.
Live hiyo.
Live sasa hiyo ile za ndoto zimeishia hapo.
Usiku mchana hiyo?
Ni mchana.
Mchana.
Ni mchana. Na ule mti ulipokuwa ni njiani, sio mbali. Lakini pale pia tulikuwa tunapita saa nyingi. Ukipita pale kama ni usiku, unasikia kama kuna moto.
Usiku.
Kama unapita yani si ni njiani, kile kimwembe kipo njiani.
Ya kawaida.
Maana ukiwa unapita unasikia kama ujoto joto hivi. Kwa hiyo unahisi kama usimame vile. Yaani wote kama kuna ubaridi mwingi.
Okay.
Nilikuja kujua kwamba aha, ndio maana tulikuwa tunapita mazingira haya tunakuta hivi wanawashaga moto. Maana ilikuwa ikifika usiku wanawasha moto pale. Mnaota moto, mnafanya mambo yenu.
Haya sasa step by step. Hakuna kuruka kitu. Tunakuomba hivyo. Umejikuta sasa unaongea na bibi pale. Tuendelee hapo.
Haya. Nikajikuta naongea na bibi, bibi ananiambia hivi. Yote uliokuwa unayapitia yote, uliokuwa unayaota yote. Mimi ndio nilikuwa nakusababishia. Na wewe nimeshakuweka mkononi mwangu hivi. Tunaongea live, ananiongelesha kwa sauti nzuri. Sio ile aliyoizoea kuwa ananiongelesha yeye. Ananiongelesha kwa sauti nzuri. Kwamba wewe ni mtu ambaye utakuja kurithi baada ya mimi Kuwa nimetoka. Kwa hiyo utakapolithi mimi nafanyaga hivi, akawa ananifundisha ninavyofanya. Kwamba ikifikaga usiku ninafanya kazi hizi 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 hizi, itabidi ufate hivyo, na hapa inabidi unizilishie kwamba unakubali au unakataa. Ndio siku hiyo hiyo nilikataa. Ni mchana hiyo. Baada ya kukataa sikupewa adhabu huo mchana, nikawa nimetolewa katika ile hali, manake akili yangu ikanirudia, nikajikuta tayari mimi nimevaa uniform zangu tayari, nikabeba daftari zangu, nikaenda nyumbani. Kumbuka nilikuwa nimeomba ruhusa ni saa 4, lakini tayari muda ule ni saa 10. Na wanafunzi walipita wanatoka shule, mimi niliwaona, lakini wao hawakutuona pale tulipokuwa.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani tumelala usiku pia, ndio nienda kupewa adhabu sasa.
Aya, kabla kupewa adhabu, wakati unaongea na bibi pale, alikupa maelekezo, utaratibu wao kwamba kila ikifika muda fulani anafanya kazi hii na hii na hii na hii. Kazi gani alizokuambia hizo?
Kazi alizoniambia, kazi ya kwanza aliniambia itabidi niwe nachukua watu na kuwa nao marafiki. Nikishakuwa marafiki wao ninawapeleka kule. Yaani tuseme ni kama kikundi. Kwamba kwenye kikundi, ukienda kwenye kikundi si mnaambiwaga kwa walete na wengine, wakonvinsi basi wengine walete, kikundi kikue, maana yake kiwe kingi tutapata faida nyingi. Kwa hiyo bibi akawa ananiambia inabidi ufanye urafiki. Kwenye kufanya urafiki nitakupa moja, utakuwa unafanya hivi, aidha dawa unaweka kwenye jino, aidha unaweka kwenye kucha, aidha unaweka kwenye nywele. Maana yake yule mtu uliyekusudia kwamba huyu nitampata kwa njia hii, utakuwa unampata kwa njia hiyo. Ukisema nimpate kwa njia ya jino, unampata kwa njia hiyo. Maana yake ni swala tu kidogo kwamba wewe leo hujapiga mswaki. Ah, nimepiga. Mbona kama jino lako hapa lina shida? Sasa atachukua na yeye mkono wako atashika hapa. Wewe tayari.
Okay.
Ehe. Sio kwamba unamshika wewe. Haya. Wewe unamwambia wewe, unajua leo ni siku ya usafi. Mbona hizo kucha zako kama hazijakaa sawa? Kucha gani sasa? Una pointi ya kwako, alafu na yeye anajikuta, mbona iko sawa tayari.
Hapo ushamshika lakini.
Ehe. Ah, sio kwamba namshika. Yaani ile kumwelekeza mimi ameniangalia. Si tayari mimi nimeweka dawa. Kwa hiyo ile kumwelekeza ameniangalia, tayari amenitii mimi, ameitii ile dawa.
Ah, kwa dawa unaweza kumweka kwenye kidole.
Kwa hiyo dawa mimi nilikuwa natumia za aina hiyo. Dawa nyingine naweka
kichwani.
Aya, kwenye nywele hapa. Kwa hiyo nikiongea naye kwamba hizi nywele siku ya usafi unajua? Hizi nywele ungenyoa. Nywele yangu bado. Yaani nitashika pale pale nilipoweka dawa. Kwa hiyo naye atakuwa anashika pale. Akishashika tu huyo tayari. Usiku niko naye kule. Nilikuwa nachukua njia hiyo. Kwa hiyo bibi akawa amenielekeza hivyo. Lakini akaniambia ukifanikisha hayo nilokupa hayo matatu, nitakupandisha cheo. Na cheo kikuja kupanda kweli. Maana nikawa naacha hiyo ya urafiki, nafanya urafiki wa wanaume. Kwa hiyo cheo kilipanda.
Haya, tusikimbilie sasa huko. Tuendelee kwanza na nini? Kwenye adhabu usiku wake. Ulipewa adhabu sasa?
Nilipewa adhabu kwa sababu pale si nimeongea na bibi nikakataa. Baada ya kuniambia kwamba utakuwa unafanya hizi kazi. Mimi nikawa ninaziona zile kazi kwamba kazi gani haina faida, mimi nanitesa. Kazi ya nini? Ikaisha hiyo, nikaenda nyumbani. Kwa hiyo nilivyolala usiku, kumbuka tayari mimi nimeshasafirishwa bila kujua.
Umeingizwa.
Ehe. Usiku muda ukifika, yani ile imeandika ni saa 6:59.
Moja, dakika moja kasoro hiyo.
Yani kabla ile tapu moja tayari nimeamka mmeanza kazi. Nikawa najikuta mimi mwenyewe, yani mimi mwenyewe kama vile tunavyoamkaga, yani sio hata nieleze kwamba vile kama vile mlokola anajua kwamba alamu yangu saa fulani naamka kuomba. Kwa hiyo na ile iko hivyo kwamba muda ukifika na hisi wanakuwa wameseti wao, sijajua. Unaamka utaki usitaki. Ile ni kazi unasikia inaimba yenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ikifika ule muda naamka. Huwezi kuamini bibi, mimi mwenyewe ndio nilikuwa namuamsha kwa ishara. Maana si ameshanifundisha. Kwa hiyo nilikuwa namuamsha. Kwa hiyo ule muda nimeenda kule sasa kupewa adhabu, nilipigwa sana. Nilipigwa, nilitoa damu. Zile damu zilitokea puani na mdomoni.
Sijakuelewa, rudia tena.
Si nipewa adhabu usiku. Ule usiku kwamba nimekataa hizi kazi alizonipa bibi. Kwa hiyo ule usiku nimeenda, sio kwamba nilienda kwa ndoto hapo. Nilienda hadharani, nilienda mwenyewe. Yaani kwa hiari yangu. Nilipofika kule nilipigwa. Sasa kabla sijapigwa nikawa najitetea kwamba nimekuja mwenyewe. Kwa hiyo nimetii alivyoniambia bibi. Kwa hiyo adhabu za nini? Msinipe adhabu. Nikawa nabembeleza, lakini wakaniambia sheria ilivyo na katiba inabidi upigwe kwa sababu umeshaasi, umemdharau bibi.
Bibi hakunipiga, walinipiga wale wengine wale, manake kikundi chake wale ndio walinipiga. Yaani unapigwa hadi na mtoto mdogo. Kule wapo hadi watoto wadogo.
Na watoto wadogo pia.
Vitoto vidogo. Kwa hiyo mtoto mdogo anayenyonya anaweza kumdhuru mama yake au akamloga akamuua akampeleka kule. Mtoto mdogo anayenyonya.
Ila anakuwa jijui sasa. Anakuwa anatumikishwa. Sasa mdogo hata akili hana unajua.
Akili hana ndio, lakini sana anatumiwa.
Damu ya nini?
Nilipigwa, nilitoa damu puani. Manake nilitoa damu puani na mdomoni. Ile damu nilioitoa aliikinga bibi kwenye kitambaa cheupe. Alivyoikinga akaifunga. Sasa sikujua ile damu ilipelekwa wapi. Labda nilikuja kuiona baadaye kwamba damu ndio ilikuwa kwamba damu aliiweka sehemu fulani.
Okay.
Basi kwa hiyo nilivyopewa zile adhabu nikamaliza, nikawa nimechoka, nimeumia kweli. Nikaambiwa mimi kazi nitafanya. Kule unaapa kiapo, ukishakubali Unanyosha mikono, unaapishwa kama tunavyoongozwaga sala ya toba na mchungaji.
Mnaapa nini? Niambie sasa wewe walivyokuapisha wewe, experience yako. Hebu assume sasa mimi ndo nilikuwa labda pale ndo huyu hapa sasa nimeshika kitabu changu labda kama au wapi kama wanavyoapishwa viongozi wa kiserikali.
Ndio hivyo manake unapewa. Kuna aina tofauti za uchawi. Mimi uchawi niliopewa ni uchawi wa kudhuru, sio wa nyama, sio wa kula nyama. Wapo vikundi tofauti. Kuna wachawi wale wa kula nyama wanaenda kufukua wafu, sio huo. Ule wa sijui mtu kafa sijui wamemla, sio huo. Mimi uchawi niliopewa ni ule wa kudhuru, kumfanya mtu vibaya, kumfanya mtu asipate, huo yani.
Okay.
Kwa hiyo mimi baada ya kupewa tayari kukubali na zile adhabu tayari, nikawa nimekabidhiwa kibuyu fulani.
Hapo ulishaapa?
Ndo naenda kuapa sasa, unakabidhiwa kwanza unavishika mwenyewe. Nikawa nimeshika kibuyu. Kile kibuyu kina shanga, kina dawa. Nikawa nimekabidhiwa sanda tatu. Naweza nikaziita sio sanda za rangi tofauti, nyeusi, nyeupe na nyekundu. Nimekabidhiwa, nimefungwa, alafu hivi nimeshikilia huku. Alafu huku hivi nimeshika kama kijiko fulani. Yaani kile kijiko ni kama mkono wa mtu.
Kijiko.
Ni kama mkono wa mtu lakini ulishaisha, maana ulishakauka, umeisha.
Ni kama au ni mkono wa mtu uliokauka?
Yes, ni mkono wa mtu lakini kama kijiko.
Mfumo wake ulivyo imekaa hivi.
Kama kijiko.
Unachota.
Maana hivi vidole ni kama vimeshakaukiana vyote Afu vimeungana.
vimekakamaa.
Kwa hivyo vikishaungana kinakuwa kama kichoteo, kijiko yani. Unaona, ndo nikakabidhiwa mkono wa kulia. Alafu hivyo vingine nikapewa mkono wa kushoto, ndo nikaanza kuapishwa. Unavoapa unajitaja jina.
Kumbuka maneno uliokuwa unataja pale, mimi fulani, mimi fulani. Na hapa kutumikia hivi na hivi na hivi, sitawaangusha. Maneno yale kama unayakumbuka.
Maneno niliyoapishwa unajitaja. Maanake yeye anakuambia jitaje jina lako. Yeye anasema unarudia, ni kama sala ya toba. Kwa hiyo unasema mimi Doi, nimekubali, nimejisajili. Nitakuwa mchawi. Nitatumikia. Maanake pale sio kama unasema nitawatumikia wao, utatumikia taifa.
Taifa. Taifa la wachawi.
Kwa sababu ni taifa kubwa. Nitatumikia taifa na sita kengeuka. Nikikengeuka adhabu zifuatazo zinifate. Nisifanikiwe maishani mwangu chochote kile nitakachokuwa nimekilenga. Ndoto zangu zisitimie na pia niuawe. Kwa hiyo ni masharti hayo Matatu.
matatu.
Unayapa na unaulizwa tena mara tatu. Unayarudia. Kwa hiyo ile inakufanya
lakini sasa inakuwa ni command hiyo. Sio hiari yako.
Manake ni lazima, kwa sababu anayekuwa anakuapisha anatamka maneno yeye, wewe unarudia. Kumbuka mimi ni mdogo. Siwezi kusema kwamba nitafanya hiki na hiki. Na yale ninayoyatamka yanaandikwa.
Wanaandika pembeni.
Wanaandika, huwa yanaandikwa. Kitabu ni kikubwa sana. Maana watu ni wengi pia waliowapa wakaandikwa. Kwa hiyo siku umekengeuka unaenda kupewa adhabu linakuwa limeandikwa. Na pia ukipewa adhabu ukafanikiwa, labda ulisema mniue au labda nisifanikiwe maishani mwangu, ukienda labda kwamba unaenda kuomba kama nataka nifanikiwe, nakwambia umefanya, umetimiza hiki, wanaangalia.
Kama ulikuwa umetimiza wanakulegezea. Kama ukutimiza iko hivyo yani.
Unaruhusiwa kuongeza vitu vyako tofauti na yale maneno matatu.
Kuongeza vya kwako. Sasa hapo ukishakuwa konki, maana huwa kuna kupanda vyeo. Kama mimi nilivyoahidiwa kwamba utapanda vyeo. Baada ya kupanda vyeo niliongeza. Na nilibadilishwa ile hapa ndio kwa nimeapa nikaapa sasa kama si malikia tofauti yani, kwa hiyo inakuwa tofauti. Ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo mimi pale ni kama nilikuwa nimeshinikizwa, lakini baada ya kuifurahia ile kazi nilikuja kutaka mwenyewe kwamba nitaapa hivi na nitafanya kweli, na nilifanya kweli.
Okay. Okay. Huwa kuna option ya kuvunja mikataba kama hiyo, sababu hapo suna hapa kwa kawaida mikataba ya kawaida huko waga ina option hizo, kila mkataba unaweza utaratibu. Huko pia waga iko hivyo.
Ni ngumu sana.
Yaani labda naweza kafika bara mimi kuna option labda naweza kafika mimi nikiona nataka nijitoe, niache hivi vitu, nirudi labda katika hali ya kawaida naweza nikavunja. Hiyo waga ipo.
Yaani unaweza ukavunja lakini kwa kifo moja kwa moja.
Yaani ufe.
Yaani ile kuvunja wewe labda umetaka kufa. Tofauti na hapo umeona sehemu gani salama itakusaidia.
Ah, ndio unaweza ukavunja. Na unavunjaje? Kwa maneno au unatoka tu moja kwa moja unaachana nao, unaacha kufanya vitu vyao?
Pale pale kilingeni mnapoenda mnacheza huwa kuna watu wanashtaki.
Ehe.
Maana pale ni kama tunavyoendaga kanisani tunaimba sifa, tunaabudu, tunafanyaje? Na pale mkifika sharti mcheze, muimbe, mfurahishe manake. Kwa hiyo huwa kuna mkuu kama kanisani kulivyo na mchungaji. Kwa hiyo yule mkuu unafika, mimi doi nimefika, nimeleta malalamiko yangu, nalalamika hivi. Kuna mtu fulani ananifanyia hivi, kuna mtu fulani ananifuatilia hivi, kuna mtu fulani anafanya hivi na hivi, unaona? Unalalamika. Kwa hiyo malalamishi huwa yapo. Lakini ile ya kwamba mkataba nataka kuvunja, ukaitamka pale pale, unaonekana wewe ni msaliti. Ndio maana nasema uwe umepata msaada wa kukusaidia, aidha ufe. Maana ile umetamka pale au kabla hujatamka wao wanaona. Hadi kule nako kuna kamera pia.
Kamera za aje? Kama hizi. Na hapo ambacho nataka nikizungumze, hauwezi kuwa master bingwa kabisa kabisa ile ukasema sasa mimi navunja mikataba na mnifanye kitu, lakini unatumia nguvu za wale wale za kichawi.
Mpaka uende ufalme mwingine.
Kuna falme nyingi zaidi ya uchawi.
Kuna falme nyingi lakini wote ni uchawi.
Sawa, tuendelee na story huko, tutafika mbele. Umesahau tulipoishia? Au unakumbuka?
Nilikuwa nakumbukia pale kwenye adhabu. Si pale kwenye adhabu.
Kwenye adhabu pale. Zilipita hadi damu ikachukuliwa ikahifadhiwa, lakini ulikuja kujua mbele.
Baadaye kwamba damu yangu iliyotoka ilienda sehemu fulani. Haya, kwa hiyo mimi nikajikuta muda ukifika ninaenda nafanya kazi. Sasa kitu kilichokuja kuniuma zaidi